Unakiri kwa sababu na mimi ripoti hii hapa ninayo. Wameandika hapa kwamba the water is alkaline and hard. Maana yake kwa lugha nyepesi tu kwamba haya maji hayafai kwa matumizi ya mwanadamu. Sasa kwamba kumbe wewe ndiyo mtaalamu, umesomea maji na unajua kabisa kwamba haya maji hayafai kwa matumizi ya mwanadamu, kwa taaluma uliyokuwa nayo, inakuwaje unashauri milioni 600 itumike hapa? Mradi huu wa Mkoka chanzo chake cha maji kilipimwa, hakikupimwa? Injinia, habari yako? Safi, unaendeleaje? Wewe mradi wa Mkoka unaufahamu vipi? Nakuuliza swali dogo tu. Mradi wa Mkoka, msimamizi wa mradi wa maji kwa maana ya mhandisi wa maji aliyekuwepo ni nani? Ni wewe? Ulikuwa wewe ulipoanza kujengwa mpaka ulipokamilika, si ndio wewe? Sasa swali langu la kwanza, ripoti ya mradi wa Mkoka, maji yale yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu, hayafai? Nakuuliza swali, ripoti ile analytical result ya kisima cha maji cha Mkoka, ripoti iliyokuwa imeandikwa, maji yalikuwa yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu, hayafai?
Mkuu ilionyesha yanafaa, yalikuwa na chumvi lakini iko walau inafaa kwa
Mimi nimekuuliza swali dogo, ripoti mimi ninayo hapa, yanafaa hayafai?
Yanafaa mheshimiwa.
Yanafaa, ndio maana ukashauri ili ujengwe mradi, si ndio? Nasema ndio maana ukashauri mradi ujengwe, si ndio?
Mheshimiwa, maji yale yalipimwa na
Ndio maana yamepimwa na maabara, sijakataa. Na mimi pia si mkemia, mimi pia nimesomea maabara, professional ni mkemia, ndio nakuuliza swali. Je, yale matokeo yaliyotolewa na comment zilizotolewa yanafaa kwa matumizi ya mwanadamu, hayafai? Haya basi, pia mama Kemikimba, kwa lugha nyepesi tu, haya maji yanafaa, hayafai?
Yakishakuwa na chumvi nyingi hayafai.
Haya basi, sasa mi naomba mumpe salamu katibu mkuu huyu bwana ambaye anajua maji hayafai na yeye anasababisha milioni 600 zipotee, hana kazi katika wizara yetu ya maji.
Mheshimiwa.